Morning, prayer day. Ai, atukuzwe Baba Mungu muumba mbingu na nchi. Siku nzuri, siku ya maombi ambaye Bwana ameweka mbele zetu, ametenda mema. Mathew Ndeva ndiyo jina langu, Radio Fortune Africa. Majira mazuri kabisa, kisima cha matumaini ndani ya utukufu wa Mungu. Ametenda mema na neno litadumu milele. Nashukuru sana kuona tena siku hii, na pia nashukuru sana kwa Mungu kutusaidia na sasa na kutupa uhai. Usiku wako unaweza kuwa ulikuwa na matatizo, changamoto za hapa na pale, lakini kunapokucha jinsi kumekucha hivi, ameinuliwa Mungu wa ajabu. Na kesho yetu ni nzuri, na hata mchana huu tunapoitangazia ni baraka. Na leo siku ya maombi, tutamuinua Mungu sana na kusema Bwana ainuliwe katika sehemu zetu za kila siku. Asante. Katika Radio Fortune Africa tunakuja kwako na moyo mkunjufu na kwa mikono miwili tukisema tunahitaji usimame kituo hiki ili tusalie hewani. Unaona jinsi tulivyo hivi hewani ni gharama, lakini kichache tunachotumia tunatusaidia kuendelea kukaa hewani daima na kutenda kazi ya Mungu. Jinsi tunavyokubariki tunatamani pia tuwabariki wengine katika sehemu ya pili ambayo inaitwa FM. Jinsi tunavyozungumza naye katika habari za neno la Mungu, tunatamani pia tuwazungumzie wale wenzetu wanaopatikana sehemu za FM. Na tunasema kwa sababu tumepata naye mitandaoni, ni jambo la kupendeza sana. Unaweza tutumia kidogo ulichonacho na kichache ulichonacho, utatusaidia kuwa hewani na hata kufika FM. Ndio tukakuja na till namba yetu ambayo nyepesi sana kushika, 45 61 46 8. Basi ukitumia till hiyo namba 45 61 46 8 itakuwa umetusaidia sana na utakuwa umesimama nasi kwa njia moja na nyingine. Msichoke, siku zote simameni na kituo hiki na Mungu Baba atawabariki sana. Tunawaombea siku zote. Tunapoamka asubuhi hivi tunasema Bwana abariki wasikilizaji na watazamaji wetu katika mitandao siku zote. Tunaamini kwa wale wanaotufuatilia, asanteni. Enda ukifika YouTube yetu, like, follow, subscribe na pia share. Usifike tu YouTube yetu na kupita, tumia nafasi hiyo vizuri na Mungu atakubariki sana. Mitandao yetu yote ya kijamii, TikTok, Facebook page yetu Radio Fortune Africa, X at Radio Fortune Africa, Google Radio Fortune Africa. Tunapatikana vyema na Mungu ametusaidia na nguvu zake zimetutosha. Neno la matumaini. Kitabu cha Yeremia 33 mlango wa 3. Niiteni nami nitawaitikia, nami nitaonyesha mambo makubwa magumu msiyoyajua. Niiteni nami nitawaitikia, nami nitawaonyesha mambo makubwa magumu msiyoyajua. Asubuhi njema kabisa. Kuna mambo mazito magumu usiyoyajua. Kuna mambo bado hujayaona, na kuna mengine yamekufinya kusukuma kiwango cha wewe kutosimama tena. Ndio tunakuja asubuhi njema kabisa na kusema tumwite Bwana atuonyeshe mambo makubwa magumu tusiyoyajua, atutetee. Maana safari tuliyonayo tunahitaji Mungu ili atusaidie katika safari. Tutamhitaji Mungu tutakaporejea kwa maombi, kwa kuomba katika nia zetu, mawazo yetu yote, na kumwambia Mungu tuko hapa, tusaidie. Niiteni nami nitawaitikia. Yeremia nabii wa maombolezo, nabii anayelilia Israeli, nyakati mingi machozi yalimtoka usoni, lia kwa ajili ya watoto wa Israeli, watoto na wazee na wamama wa Kiyahudi, ya kwamba e Mungu, taifa hili teule uliliteua. Hapa anasema enyi taifa teule la Mungu, mwiteni Mungu naye atawaitikia. Ni unabii mkubwa tulionao, ya kwamba Baba masikio yake yanatusikiza popote tulipo, anangojea sisi tumuite. Nasema hivi asubuhi njema kabisa, iteni nami nitawaitikia, nami nitawaonyesha mambo makubwa magumu msiyoyajua. Niiteni nami nitawaitikia. Natangaza katika anga ya watu waliobarikiwa, niiteni nami nitawaitikia. Natangaza katika anga iliyobarikiwa na kuzidishiwa milele, niiteni nami nitawaitikia, nami nitawaonyesha mambo makubwa magumu msiyoyajua. Katika safari ya huduma na mioyo ya watakatifu, natamani Bwana Mungu awatende mema, awafanye chombo cha baraka na cha kuinuliwa. Niiteni nami nitawaitikia, nami nitawaonyesha mambo makubwa magumu msiyoyajua, ugumu wa maisha mnayopitia. Tumwite Bwana naye atatuitikia.
Changamoto tunazopitia nzito katika huduma na maisha ya kila siku, hata ndani ya ndoa, kazini na popote ulipo katika biashara. Niiteni nami nitawaitikia. Natangaza asubuhi njema kabisa, Bwana akusaidie unapomuita akuitikie. Kama kuna jaribio limekuja kwa lango moja, Bwana liondoe kwa milango saba, liondoke, ubaki mtu aliyebarikiwa tena aliyeinuliwa. Kama kuna vitu vimekwama na vinaonekana vitaendelea, natangaza katika anga ya watumishi ya kwamba niiteni nami nitawaitikia, nami nitawaonyesha mambo makubwa magumu msiyojua. Zipokeeni baraka za kumwita Mungu, zipokeeni baraka za kuonyeshwa vitu msivyovijua, zipokeeni baraka za kufanya vitu vigumu kuwa vyepesi, na Baba atawabariki sana. Asante, na neno litadumu milele. Atukuzwe Bwana kwa ajili ya watumishi wako popote walipo, wanapokuita Bwana waitikie, watendee mema, waponye walio wagonjwa, wadhaifu wakainuliwe, wanaolia Bwana wapanguze machozi, siku zote wazingire, maana wewe ni Mungu wetu, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. 45 61 46 8 ndiyo till number ya Radio Fortune Africa. Simama nasi ili tutambe tufike FM, na zaidi ya yote tubaki kusalia hewani daima. Mungu akubariki sana, kutende mema. Mathew Ndeva ndio jina langu, Kisima cha Matumaini ndicho kipindi. Asante na kwa heri.